Mambo vipi? Karibu katika episode hii, na katika episode hii tutaingia ndani kuendelea kudiscuss kuhusiana na economic indicators. So kuna kitu kinaitwa balance of trade. Balance of trade hii ni tofauti kati ya imports na export katika nchi fulani. Okay? Inatuonyesha trade surplus versus trade deficit. Pale ambapo export inakuwa kubwa kuliko import, tunakuwa na trade surplus. Okay? That means pesa nyingi zaidi zinaingia. Na pale unapokuwa na trade deficit, it means kwamba una import zaidi ya export. Maana yake ni kwamba pesa nyingi zinatoka nje ya nchi, na it means uchumi wako hauwezi kuwa strong kwa sababu you're losing that exchange rate of your currency. Okay? So trade deficit unapokuwa unapokea zaidi kuliko kuexport, huwa inapelekea kitu kinaitwa domestic product, kwa sababu unapokea sana, na haya ndo masuala menyewe. Sasa unakuja unasikia deni la taifa limeongezeka, right? Because you are receiving more than exporting. That means itafika muda sasa hautakuwa na uwezo wa kununua kwa pesa yako, kwa sababu you are not making any profit from your export. Okay? Sawa. Na ikiendelea trade deficit kwa muda mrefu huwa inapelekea devaluation. Kwa hiyo ukiona kwamba upande wa balance of trade hii hutakutana nayo kama news, lakini ni kitu cha msingi unatakiwa kukifahamu katika uchumi kwamba whenever mna export zaidi, siku zote currency yenu inakuwa na nguvu sana kuliko unavyokuwa na import, unavyoruhusu zaidi kupokea. Okay? So that's why we need to have those people ambao wana ubongo wa kuweza kufahamu uchumi. Unaweza kukuta mtu anaruhusu tu vitu vije Tanzania, mafuta yaje Tanzania, vitu fulani vije, wakati at the same time humu Tanzania kuna watu wana produce na wanaweza wakatosheleza. So unakuwa kwanza unaua biashara za watu wako, at the same time unafanya devaluation of your currency. Okay? So balance of trade ni kitu ambacho unatakiwa kukifahamu. Kwa hiyo unapoenda kusoma kwenye reports za central banks, lazima uzingatie masuala ya export na import pia, as long as kama watakuwa wameelekeza. Sasa hii stock market sitaizungumzia sana kwa sababu it is very effective kwenye nchi zetu za wenzetu kule, kwa sababu elimu ya soko la hisa hasa hapa kwetu bado bado sana. Sasa kwenye stock market, kwenye soko la hisa kunakuwa na hisa mbalimbali na kila hisa inakuwa na thamani yake, na pale ambapo unaona thamani ya hisa zinashuka, that means uchumi haufanyi vizuri. Thamani za hisa zinavyopanda, stock prices zinavyopanda, it means uchumi unafanya vizuri. Okay? Sasa kwa sababu katika stock market kuna kuwaga na manipulations nyingi sana, huwa hatupendi sana kuitumia stock market kama economic indicator. That is something that is very very important kukifahamu. Sasa kitu economic indicator nyingine ambayo ni ya msingi msingi sana ni employment figures, na hapa ndo tunakuja kuzungumzia NFP, non-farm payrolls. Okay? So these are the number of people employed, sawa, katika sekta zingine ukiwatoa katika agriculture sector, hiyo utazungumzia NFP. Lakini in form of employment figures tunazungumzia number of people wote ambao wamekuwa employment. Okay? Lakini hii inaweza ikawa pia sawa na kusema number of jobs created, sawa, or lost. So unapokuwa na ajili zaidi watu, watu wengi zaidi watakuwa na pesa. Okay? Watu wengi wakiwa na pesa, it means watu pia wana uwezo wa kuajiri watu wengine. So employment figures zinaongezeka. So kwa sababu tutakuwa tunazungumzia NFP ambayo inatokea nchini Marekani, na hii ni ndo news ambayo ni kubwa zaidi kuliko news zote. Okay? So hii inajulikana kama non-farm payrolls. Okay? Non-farm payrolls. Okay? Na hii inamaanisha ni change in the number of employed people during previous months excluding the farming industry. Utoe wote ambao wanafanya agriculture, waondoe wote, then hesabu namba ya watu ambao wamekuwa employed katika mwezi husika. Sasa hii inakuwa released lini? Inakuwa released kwenye Ijumaa ya kwanza baada ya mwezi husika kuisha. Okay? Mwezi fulani umeisha, kwa mfano huu mwezi umeingia na Ijumaa, okay, April tarehe 1 ilikuwa Ijumaa, and therefore siku hiyo hiyo kulikuwa na nini? Na news.
Ya NFP. Okay? So hivi ni very effective kwa sababu inakuwa na liquidity kubwa kubwa sana. Okay? Sasa kule ukienda Forex Factory, sawa, utakutana na zile actual na forecast numbers. Okay? Ukikuta ile actual ni greater than forecast, sawa, hiyo inakuwa ni nzuri kwa currency, kwa maana USD itakuwa strong. Kwa hiyo kwenye USD card you have to buy, Euro USD you have to sell. That is very important na unatakiwa ukijue hicho kitu. Kwa hiyo NFP in short iko hivyo. Tutarudi deeply kabisa kuelezea NFP kiundani. Kwa hiyo in short iko hivyo, na tutarudi kwenye next episode kudiscuss kuhusiana na NFP. Sasa kuna housing starts. Okay? Hii inakuwa released na US Census Bureau katika kila mwezi. Okay? Sawa. Hii inamaanisha nini? Hii mara nyingi wana track, hawa jamaa wa Census Bureau wanajaribu kutrack ni nyumba ngapi zimejengwa mwaka huu. Unavyoona watu wanajenga, that means wana pesa, wako vizuri. Okay? So when hizi numbers zinavyokuwa kubwa, that means uchumi unafanya vizuri. Kuna consumer spending. Hiki ni kitu ambacho nimezungumzia pia, wanaorekodi ni hawa wa US Census Bureau upande wa Marekani, na hii pia wanaiterm kama retail sales report. Bila shaka umewahi kuiona, ndio consumer spending hiyo hiyo retail sales report. Okay? So hii mara nyingi wanaiangalia ni number of sales ambayo imefanywa na US retail store. Okay? Kwamba kwenye maduka ya rejareja watu wanaspendi pesa kiasi gani. Sasa kwa sababu huwezi ukaenda kwenye majumba ya watu, kusimplify ni kwamba they go to the US retail store kuweza kujua mauzo yao yamekaa vipi ili kuweza kuangalia hali ya uchumi ya watu wake. Okay? So when kuna very consumers wanavyospend zaidi, it means uchumi una perform vizuri. So hicho ni kitu cha msingi sana. Kuna news nyingine ambayo ni ya msingi sana inajulikana kama ISM Manufacturing Index. Okay? Hii pia inajulikana kama Purchasing Managers Index, PMI. So hii inakuwa reported na ISM, Institute of Supply Management. Okay? Na hii ina indicate level of demand for products by measuring the amount of ordering activity at the nation's factories. Kwa hiyo hawa wanaenda kwenye makampuni makubwa ambayo ndio manufacturing industries, wanaenda kuangalia demand, product zao zinahitajika kiasi gani, watu wanahitaji kiasi gani, na pale ambapo watu wanakuwa wanahitaji zaidi, that means watu wana pesa. Okay, demand inavyokuwa kubwa, that means kuna pesa, na hii inakuwa released on the first business day baada ya mwezi kuisha. Kwenye ile siku ya kwanza ya biashara baada ya mwezi kuisha, basi hii ISM Manufacturing Index news inakuwa released. Sawa? So hii ni moja ya very very first indicators of the economy. Unavyokuwa unaangalia uchumi, unavyoufuatilia kwenda kufika mpaka kule kwenye NFP, iwa ni ya kwanza kabisa kuiangalia what is it doing. So nitaenda kukuonyesha ni namna gani unaweza kutumia ISM Manufacturing Index news kuweza kufahamu kama NFP itakuwa strong au la. So hiki ni kitu cha msingi sana. So let's go to this point inayojulikana kama economic cycle. Economic cycle hii tunazungumzia ni mzunguko wa uchumi. Uchumi unavyokuwa unakuwa haukui tu moja kwa moja, okay? So tutaangalia in form of real GDP vs time, okay? Sasa uchumi unakuwa na stage zake, una stage zake ambazo uchumi unapitia. Cha kwanza kabisa nitazungumzia kuhusiana na expansion. Expansion maana yake nini? Expansion maana yake GDP, pato la taifa lipo linakuwa kwa nguvu, that means watu wako employed, inflation iko balanced, watu wana pesa, umenielewa eh? Uchumi unafanya vizuri. Sasa uchumi unapokuwa unafanya vizuri, unafikia at a point ambayo tunaita peak. Hapa sasa kwenye peak ndo unakuta sasa kuna very very high inflation, kwa sababu watu wengi wamekuwa na pesa, money supply imekuwa kubwa na imepelekea sasa mfumuko wa bei. Ikitokea swala la mfumuko wa bei, sasa hiyo ni hali mbaya ya kiuchumi. Kitu kinachofuata ni recession. Maana yake sasa recession ni stage ambayo unakuta sasa hali ya uchumi GDP inaanza kushuka.
Inaanza kushuka, na ikishuka sana mkashindwa kuicontrol, inaenda kwenye phase nyingine inayojulikana kama depression. Hii ni hali mbaya zaidi ya kiuchumi, watu wanakuwa hawako employed, watu hawana pesa, makampuni yanafungwa, na ikifika kwenye apex point, hii ndio tunaitwa trough. Na baada ya kuona hivi, central bank ikikaa vizuri na serikali wakamanage hivi vitu, wanaanza kurecover. Wakishaanza kurecover, wanaanza kurudi taratibu, cycle inaanza kurudiwa vile vile. Tunaenda kwenye boom ambayo ni expansion, business activities zinakuwa boosted, watu wanatengeneza pesa. So hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu kukifahamu, kwa sababu kuna watu wanafikiri uchumi unanyooka tu. Uchumi hata kama unapanda lazima uwe unapitia hizi stage. Kwa hiyo stage za kusema kwamba vyuma vimekaza ni stage ambayo kila nchi inaipitia, ni stage ambayo kila nchi inaipitia. You have to make sure that you own enough assets ili ku make sure wewe unakuwa kwenye mstari. Mnapokuwa kwenye recession, wewe bado upo pale pale, kwa sababu watu itabidi wafanye biashara. As long as kama una assets, una real estate, still unakuwa kwenye upande ambao ni stable zaidi. Tutaendelea kuelezea baadhi ya vitu ambavyo nimekwambia, especially NFP. Tutaingia ndani zaidi kuweza kuangalia viashiria vya msingi kuweza kujua NFP itakuwa strong au la. So this was very very important episode, don't miss. Tutaendelea katika episode ambazo zinafuata, so don't miss, this is very very important.